Umekaribisha kwenye iftari na umekaribia, lakini tunaona mpaka sasa hivi bado uko nje hapa mama.
Tupo nje baba yangu, mwanetu Nasibu ipo ndani na wageni zake waalikwa, na sisi mama zake sio waalikwa, haji kututizama. Tumemfuata sisi wengine wajane, hatuna waume.
Ndio mama.
Tukaona nafasi kama hii na sisi tuje sangie mwanetu atakuja kutusaidia mama wajane. Sio waliokuja hapa wote tuna waume, wengine hali zetu mbaya baba. Tunaomba kwa mwanetu Nasibu atusaidie mama zake wajane kutokana na hali zetu ngumu.
Lakini mama, hii iftari ilikuwa na mwaliko, lakini mahususi iftari unahisi ni kwa ajili ya watu gani? Wewe unavyoona iftari ni kwa ajili ya watu gani na wanaotakiwa kufutulishwa ni watu gani mama, kwenye vitabu vya dini na dini ambavyo inavyosema?
Unatakiwa wafutulishwe watu wasiokuwa na waume, wajane na watoto yatima, watu waliokuwa hali ya chini ndio wafutulishwe. Lakini wanaokuja hapa nikiwatizama ni watu wote wenye pesa zao.
Mama, sasa hivi ni saa 2 kasoro, nataka kuniambia hata mama hujafuturu hata maji hujapata?
Mimi sijapata maji wala tende,
Hajapata maji wala tende, wala
Hamna maji wala tende.
wala tende ile punje moja hatujapata.
tende.
Na sasa hivi naona inaelekea kama saa 2 sasa hivi.
Naona hata yule pale ana vidonda vya tumbo wameshikwa pale, kabanwa kabisa, tare maji hajapata ku nani. Mimi mwenyewe hapa nilikuwa nasema hapa vidonda vimenikamata vya tumbo, mpaka sasa hivi hata maji sijapata, hata yale robo maji yale robo sijapata, na sijafungulia hata kwa Mungu alipo hivyo,
Unaweza kuta mama, labda tatizo sio Nasibu wewe, watu ambao wamewaachia, au unahisi tatizo liko wapi? Labda kwa uongozi au labda kwa nini mpaka sasa hivi watu mko nje na mjafuturu hata kidogo?
sababu hatuwezi kumlalamikia yeye sana, ni watu waliogewa uongozi, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi. Lakini hata wale viongozi wakitutizama na sisi watu wa nje wakatupa hata maji tu, maji tu atupe.
Lakini mama, kwa mujibu wa dini umesema wanaotakiwa kufuturishwa ni
Watu waliokuwa chini, wajane, wasiokuwa na waume tusemee, watoto yatima, watu waliokuwa hali ya chini kabisa ndio kufutulishwa. Lakini hawezi mtu mwenye uwezo wake ana gorofa akaenda kagewa kadi aje kufuturu, yule mtu wa chini asiokuwa na uwezo akakaa nje. Sasa mimi watu wote hapa niliowaona hapa waliokuja hapa ni watu wenye uwezo wao, sio sisi maskini.
Mama. Kwanza nikupe pole sana, lakini ngoja mama nizungumze kitu kimoja au nikuulize swali. Mama, umetokea wapi?
Mimi natokea Magomeni.
Umetokea Magomeni na umekuja na umefunga saumu zote na Ramadhani zote.
Nimefunga zote mpaka leo na chungu 20.
Ulivyosikia kwamba Diamond mtoto wako au mtoto wenu wa Kitanzania ambaye nyinyi wenyewe ndio mmempa mafanikio anafuturisha, ulijisikiaje kwa mara ya kwanza?
Nilifurahi sana tena, hata kama pale katika TV yangu nyumbani kimtizama, kuwa nampenda sana mpaka wanangu pale wananiambia mtoto wako umemuona huyo, kuwa nampenda sana, ni sio siri.
Diamond bwana, mamako huyu hapa huyu anasema kwamba anakupenda sana na hata watoto wake nyumbani wakiwa wanaangalia TV wakimwona tu Diamond kwenye TV wanamuita mama wao kumwambia mama, mtoto wako hapa umemwona?
Ni kweli kabisa, hata wanangu wanajua
Unaona mtoto akizaliwa na mwanamke mwenzio
ni mwanangu.
Mama, shikamoo.
mara baba zale baba.
Salama mama. Mama, wewe umetokea wapi?
Natokea Magomeni baba.
Umetokea Magomeni. Hujafuturu mpaka sasa hivi au tayari umeshafuturu?
Sijatia kitu chochote mdomoni.
Hujapata hata tende mama?
Sijapata tende wala maji. Kwa kiongozi wa Kiislamu, umeelewa? Na sasa hivi tuko kiongozi sio wa Kiislamu peke yake.
Ndio mama.
Tuko Waislamu na tuko Ramadhani na kwa Kwaresma. Dini zote mbili zinafunga sasa hivi.
Ndio mama.
Lakini natakiwa sasa hivi wale wajane na watoto yatima, watu waliokuwa chini, angeka fasi mbili, wale walikuwa walio chini akawekwa huku na wale wa juu angekuwa huku. Lakini sasa kama hivi tumeweka hivi, tumewekwa huku nje, tunamdharaulisha yeye. Umeona mtoto wetu tunamdharaulisha yeye, mtoto wetu hatupendi sisi tumdharaulishe yeye. Kwa nini tunadharaulisha jamii yetu au tunamdharaulisha yeye? Hatukupenda sisi tumdharaulishe, na tunajidharaulisha sisi wenyewe. Umeona?
Lakini mama, kwa mujibu wa vitabu vya dini inavyotakiwa, ambaye anatakiwa wafuturishwe ni watu wa aina gani ambao vitabu vya dini vilivyosema?
Wa hali ya chini.
Wali ya chini kama
Unajua una mwingine unakuta ndugu yangu riski inakuwa ni ngumu sana kwake, hasa ukiwa mjane na hali ana hali moja ngumu sana. Tukipeleleza kwa Tanzania, nusu ya Tanzania kwa Dar es Salaam, so angalia watu wanakaa Dar es Salaam, mkajua wengine wana uwezo, wengine hawana uwezo jamani, hawana.
Kabisa kabisa.
Ila anajikaza kwa vile iko Dar es Salaam. Baba, ukimtoa binadamu mwingine huwezi kuamini kwa hali ya maisha. Pekueni kwanza kwa hali ya mtu atoke vijumbani, Mtamkuta mwingine mazingira yake ni magumu sana, mpaka unakaa unasikitika ndani ya maisha. Kwani ndio unavyoishi hivi?
Kwa mara ya kwanza mama unapata tangazo na kuona kwamba Diamond anafuturisha hapo, ulijisikiaje mamangu?
Nijisikia raha kama mwanadamu, kama ni mtoto nilomzaa. Umeona? Na nikasema niende nisogee. Umeona? Nisogee karibu nimuone, na mimi sikuweza kujua kama ataweza kwa wale kiongozi akatubagua akatuweka nje. Nikajua yeye mwenyewe alitaka viongozi, wao mwenyewe alitaka tuote atuingize ndani. Umeelewa baba? Lakini mwenyewe kwa kuangalia kwa mtu mwingine kwa heshima ya dini, si tumekaa hapa ya kwa kweli mwenyewe pia atasikitika, au watu wakubwa wengine pia atasikitika kwa kweli.
Mama, unataka kuniambia hujapata hata tende?
Hatujapata tende, hatujapata maji, hatujapata chochote.
Mpaka sasa hivi saa 2 sasa hivi mama.
Mpaka saizi la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Mpaka nimeshikwa na hasira nasema nikipata 2000 mimi ningeenda kwangu.
Mama, kwa nini umejifutika hivyo muda wote na
Ah, kujulikana ulimwenguni na watoto mama yetu anadharaulika kaka uwanjani. Angekunywa chai na mkate pia nyumbani.
lakini wewe umekuja kwa mapenzi hapa kwa
Ya mapenzi ya Diamond imekaa hapa. Sasa ukute tena amekaa hapa tatende sijatia. Watoto zangu watachukia kuniona hata unaona amekaa hapa. Watoto watachukia, angekaa nyumbani mama angekunywa uji na muogo.
ndio.
Asingefuturu, angefuturu. Matokeo yake watoto zangu watanchamba. Au umeenda kule kwa Diamond umepata nini? Ulichokipata? Si ungeka nyumbani hata chai na mkate ungekunywa mama. Siku umeenda tangu kuanza Ramadhani ya kwanza mpaka leo. Hiyo hicho ninachokipata si haba.
Hebu mama, naomba umwambie neno hapa Diamond kwa sababu umekuja kwa mapenzi na hata pengine wanao wangekusikia au wangekuona hapa ingekuwa shughuli wangekuchamba, lakini wewe mpaka sasa hivi hujapata kitu. Hebu mwambie neno.
Namtakia kila laheri, Mwenyezi Mungu amjalie na maisha yake na kazi aliyokuwa nayo, usda na hasada imuondokee, azidi kuwa na maendeleo. Namwombea dua apate kumlea mzazi mwanamke mwenzangu.
Pamoja na kutengwa na kukaa huku nje mpaka sasa hivi hamjaingia, mjapata chochote, bado unamwombea mema.
Kwa nini mwekee chuki jamani?
Namwombea dua Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, amfanyie wepesi mambo yake yanyooke.
Sio kosa lake. Amfanyie pesi binadamu.
Kwa sababu na sisi ni watu, ni mtoto wetu.
Yaani uongozi ataangalia ngapi pale duniani? Kale watu wangapi?
Nimemwona mamangu pale ameshika tumbo kabisa na vidonda vya tumbo vinamuuma kabisa.
Hajatia kitu chochote baba. Hajatia chochote. Tuangalieni kama viangalia jamii. Ila ndio unaona kwa unajifunza makosa ndani ya makosa. Siku nyingine ukiona mwaliko kama huu uje.
Ah, lakini Diamond ni mtoto wenu, ni mtoto wenu, naona mpaka mmekuja mna mapenzi naye.
Utakuja hapana baba. Hii ni mara mwanzo na mwisho. Usubutu babangu. Hii kwanza unajitukanisha kwa Mwenyezi Mungu. Unatakiwa angalau mwenyewe hata ana akiba ya maji wewe nao na tende. Sasa kama sasa hivi maji huna, tende huna, mpaka dakika umekaa hapo unajidharaulisha.
Lakini mlikuja kwa mtoto wenu wala mjakosea.
Unakuwaje ndugu yangu? Sasa tumekuja na kazongwa, hayuko peke yake, wale jamii aliowaajiri, ina maana tuangalie sisi, msimpe maneno yote Diamond jamani. Kila jukumu mupe naye anachoka, yule kiumbe. Yule kiumbe jamani, uongozi wenyewe, uongozi wale si wanalipwa? Si wanalipwa wale viongozi? Kwa nini waangalie na watu wa nje, fukara alikuwa nje, waliokaa? Si binadamu na sisi na yule binadamu. Gharama gani wanazotumia za shilingi ngapi kwanza tumuone imani?
Lakini tumeona wanapita tu watu maarufu na mastaa.
Ndio bora kuliko si fukara.
Sema hivyo mama. Lakini vitabu vya dini havisemi hivyo.
Sasa dini ishaikuwa zamani, si kwa siku nyingi.
Tunamwombea dua tu mwanetu, Mwenyezi Mungu amjalie.
Kama naye kwa sasa nakumbuka dini kama sasa hivi pia ipo, tungekumbuka na si fukara huko nje. Lakini msiseme Diamond katutenga, hajatutenga. Mtoto wetu hajatutenga, mtoto mwanamke mwenzetu hawezi kututenga. Mtoto mwanamke mwenzetu hawezi kututenga hata siku moja. Ila uongozi ndani sio mzuri.
Tumeona watu maarufu tu.
Ndio alojulikana baba.
Lakini wamepita hapa watu wote maarufu wamewaacha, mmekaa hapa na wanawaona tu.
Kama una shilingi 2000 nipe tu niondoke baba.
Usijali mama, kuhusu nauli hiyo utapata.
Nipe tu nauli mimi niondoke nkai kwangu hata mchai na mkate. Nipe tu 2000 niondoke. Kuliko nitapokaa hapa na muda unazidi kwenda, muda unazidi kwenda. Na njaa inazidi kunikutumbo, utaje unajinyonga bure. Kama unaweza baba 2000 nipe niondoke.
2000 mamangu umepata ya kurudi nyumbani Magomeni, 2000 umepata. Mimi mwanao nitakupa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie upate neema zaidi ya neema, uwe na maisha mazuri, uje kumlea mamako.
Mamangu aishafariki mimi.
Mtilie ubani, mwekee ubani, ndio chakula chake peponi. Kila Alhamisi muombee dua mamako, kila Alhamisi mtilie ubani. Hakuna baraka kubwa ni mzazi wa kike aliokeka tumboni, yule ni Mungu wako wa pili. Mtilie ubani babangu, umenisikia mamako?
Nimekusikia mama.
Haya.
Angekutoa ungekuwa mpaka leo hapa.
Nisingekuwepo. Bwana, wao ni mama zangu ambao wametokea Magomeni, ambao walikuja kwenye iftari ambayo imeandaliwa na Diamond akiwa pamoja na Wasafi, lakini mpaka muda huu hawajaweza kupata chochote na wameweza kukaa hapa nje. Wameona tu baadhi ya watu wanaenda wanarudi wanaingia. Iftari sema imekuwa kama ya watu maarufu ambao wanajuana. Hao ni mama zake na Diamond ambao wametoka Magomeni baada ya kupata tu tangazo kwamba Diamond atakuwa anafuturisha hapa leo, akaona bora aje, lakini kilichotokea mpaka sasa hivi bado wako hapa. Namuona dadangu mmoja, yeye amekaa ana vidonda vya tumbo. Nataka niongee naye mara moja au tumuone tu.
Kwanza chukua namba zetu, anaweza akatuita
Ehe, haya basi mama, nitajie namba zako kabisa.
0775 23 38 28,
Rudie tena mamangu, rudie tena mama.
0775 23 38 28. Ukiniona mimi ndo umemwona huyo, na huyo anaumwa vidonda vya tumbo.
Mimi chukua namba yangu 0655516712,
Sawa mama. Diamond, hizi ni namba za mama zangu. Naomba mamangu na huyu naye airudie hii namba uweze kuisikia.
0655516712.
Diamonds, mama zangu wamekaa hapa toka saa 10 wako hapa na mpaka sasa hivi saa 2 inaenda saa 3 hawajafuturu kabisa. Na namba zao ni kama hizo na bado wako hapa hapa kama unavyoona, bado tuko hapa hapa kwenye iftari. Cameraman nionyeshe kidogo. Bado tuko hapa hapa, bado tuko hapa, bado tuko hapa tumekaa. Naomba njoo huku tuongee na huyu dada kidogo ambaye tumuone dadangu ambaye kidogo ana vidonda vya tumbo. Dadangu habari? Dadangu hawezi kuongea. Anasema
Hajisikii kuongea, vidonda vya tumbo vinamsumbua.
kwani hajafuturu kabisa?
Hajafuturu, tuko hapa toka saa 10 na vidonda vya tumbo hajatia hata maji. Naomba mtuangalie sisi tuliokuwa hali ya chini jamani, sisi pia binadamu. Diamond tunamjua tangia anaimba nyimbo zake za Mbagala mpaka sasa hivi tunamjua Diamond na tunampenda sana kaka yetu, jirani yetu Tandale. Mimi natokea Tandale, namjua Diamond vizuri. Atuangalie sisi dada zake, mama zake wadogo. Toka saa 10 tuko hapa hatujafuturu, na huyu ndugu yetu ana vidonda vya tumbo, hata maji hajapata.
Namuona hapa.
Unavyomuona hapo hali yake sio nzuri. Kwa hiyo tunamuomba Diamond atuangalie, lakini hatumlaumu sana, bali uongozi hujapangwa vizuri. Tusaidie hata maji, maji tu sisi tupata maji kifuturu, nasema alhamdulillah.
Lakini tumeona tu wanapita tu watu maarufu na watu wengine wengine, nyinyi bado mkiwa mmekaa hapa. Kwani vitabu vya dini vinasemaje kuhusu mtu ambaye anataka kufuturisha?
Vitabu vya dini havisemi hivyo. Sisi sote ni binadamu, kasoro tumepishana, kuna waliokuwa juu na sisi tuliokuwa chini, na wote ni Waislamu. Lakini uongozi, utendaji kama huo kwa kweli hatujalizika nao. Tuliomba hata maji, maji tupate kufuturu. Nasibu ni mtu wa watu, Nasibu ni mtu wa watu, hakuna asiyemjua Nasibu na tunampenda sana, lakini pia hatumlaumu Nasibu, uongozi ndio uliofanya mambo kama hayo, sisi hatuelewi. Kwanza tunaumia toka saa 10 kakaangu, maana wewe ni kakaangu, kwa mwana wewe sawa, bado sijapata mtoto kama wewe, ni kakaangu.
Ni sawa, ndio. Sawa mama. Sawa dada.
Lakini fikiria toka saa 10 tupo hapa hatujapata kitu chochote, si tende si maji,
Sitende si maji.
si maji tu, na hii saa 3 sasa, hiyo ni futari ama nini?
Sasa hivi saa 3 kasoro hii.
Basi tungepata hata maji tupate kufuturu, aidha tugende hata bafu moja tupande gari tuondoke. Mimi naishi Tandale,
Unaishi Tandale.
Tandale kule kwa Bi Mtumwa ndo ninapokaa. Kwa hiyo ni hilo tu, lakini Nasibu tunampenda, tunampenda tena sana na sana zaidi ya sana.
Diamonds, hawa ni mama zangu kama bado unavyoona kuwaona. Cameraman zoom kwa ukubwa huu aweze kuonekana kabisa. Ehe, hawa ni mama zangu kama unavyoona toka hapa walivyofika saa 10 mpaka sasa hivi bado hawajaweza kufuturu kabisa. Nadhani unaona wako wengi, kuna dadangu hapa ametokea mbali naye ana vidonda vya tumbo kama unavyoona, lakini malalamiko yao ni kwamba hawajapata hata maji mpaka sasa hivi saa 2 hii kasoro, saa 2 kasoro, saa 3 kasoro hii hawajapata hata maji. Na iftari hii bado wanakuombea dua, wanasema tatizo labda lipo kwenye uongozi wako, na ndio maana mpaka sasa hivi bado hawajaweza kufuturu. Mimi sina la ziada, sawa? Sina la ziada, naomba tu nichukue namba ya simu ya mama hapa aweze Diamond na imani ni mtu wa watu, chikilia atakisikia, na imani sio yeye, ni uongozi wake.
Aya, Tigo ya 13 0713 91 20 23. Hiyo ndio namba yangu mimi ya simu.
Rudia tena mamangu.
Tigo ya 13 0713 91 20 23. Mimi naishi kwa Bi Mtumwa Tandale.
Bibi Mtumwa?
Tandale.
Haya, sawa.